Meli ina eneo linalozama kwenye maji la mita 3.7 na ina mitambo ya kuchakata uchafu tofauti na ilivyokuwa zamani. Mtendaji wa meli au abiria akiwa ndani ya meli anaweza akadondosha uchafu wote wa chooni ndani ya maji na kuchafua mazingira yetu. Meli hii imefuata sheria za kimataifa za kulinda mazingira.
Katika kuelekea kukamilika kwa mradi wa MV Mwanza Hapa Kazi Tu uliogharimu serikali zaidi ya bilioni 100, vijana hapa nchini wametakiwa kuzichangamkia fursa za kiuchumi zitakazoanza kujitokeza pindi meli hiyo itakapoanza safari zake. Mratibu wa programu ya vijana na Tanzania Taifa, Lazaro Nyalandu, amesema hayo jijini Mwanza wakati wa ziara ya kutembelea ujenzi wa meli hiyo uliofikia asilimia 98.
Meli hii inatoa fursa ambazo hazikuwepo miaka 10 iliyopita. Fursa za biashara, fursa za kuthubutu, fursa za vijana ambao watabuni, kama ni biashara za usafirishaji, kama ni mashirikiano na watu wa Kisumu, kama ni wale wanaoenda Bukoba, sasa ni masaa 7 na sio masaa 12. Kama ni wale ambao wangependa kupokea biashara au kutuma kutoka Uganda na zingine zinateremka kutoka Egypt kwa meli kupitia Nile. Tunaamini kwamba itaibua fursa ambazo hazikuwepo, itaongeza fursa ambazo zilikuwepo. Na kwa ziara hii ambayo tunaifanya na hawa vijana, tunapenda tutoe wito kwa vijana wote wa hapa kanda ya Ziwa na kuanzia Mwanza na mikoa inayozunguka na vijana wote Tanzania. Fursa ambayo serikali hii inaipatia Tanzania kwa kukamilika meli ya zaidi ya bilioni 100 ni fursa ya kipekee sana. Na niseme, mara nyingi wanasema wapi Tanzania? Nchi hii ina ukubwa karibu mara mbili ya nchi kama Uganda ukiunganisha na Kenya. Nchi hii inamiliki ukubwa wa ziwa Victoria kuliko nchi zingine. Na nchi hii vijana wake sasa wanaamka wasimame, sio tu katika michezo, sio tu katika uimbaji, sio tu katika usomi, sio tu katika teknolojia, lakini kwa utayari wa wao kuipa raha Tanzania. Sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tulikuwa tunaimba wimbo chipkizi unasema ipeni raha CCM. Sasa vijana hawa kwa weledi na uthubutu wanataka kuipa raha Tanzania, wanataka kumpa raha kiongozi wa Tanzania, rais wetu, wanataka katika kujaribu kwao nchi hii itwe heri. Na wazee wetu ambao wamekuwepo miaka mingi watazame kile kitu ambacho vijana hawa kwa kutumia fursa zinazoendelea na za uendelevu kama daraja, waone kwamba sasa kwa fursa ambazo zimekuwepo wanaweza wakadakia na kuifanya nchi yetu iwe imara, iwe bora zaidi. La mwisho, mimi nina hamu sana na nina uchu wa kuona kitu ambacho Watanzania wale ambao wamepata fursa ya kushiriki, kuanzia mafundi wale waliosoma VETA. Umesema kuna mmoja alisoma tu uzamili wa biashara na akajifunza, anafanya kazi hapa. Kuna wale ambao wanafanya kazi kila siku wanarudi nyumbani. Ni nini ambacho wameacha alama katika meli hii? Lakini kikubwa, baada ya kukamilisha meli hii, ninaamini uzoefu ambao umeupata, Mwanza itakuwa ndio kituo kikubwa cha kutengeneza meli katika ukanda wa Afrika Mashariki na wa Ziwa Victoria. Na Waganda na Wakenya watakapotaka kutengeneza meli zao, ninaamini sasa wataleta katika gata hii ya Mwanza ili Watanzania waendelee kupata ajira na uzoefu wetu kama kanda inayotengeneza meli zinazohitajika katika ukanda huu wa ziwa zitatoka hapa Mwanza.
Na kwa majina naitwa Lisa Godwin. Kupitia meli hii tumeona kwamba vijana wengi wanakwenda kunufaika, ajira zinakwenda kupatikana kwa vijana wengi sana. Tunaona meli ni kubwa sana, kwa hiyo vijana wengi sana watapata ajira, vijana wengi sana watakwenda kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu ajira zitakavyopatikana na vijana wengi, yani tunakwenda kunufaika upande wetu sisi vijana.
Mimi kwa majina naitwa Samson Abel Mwaikenda, ninatokea Busokelo, Mbeya. Kiukweli nimeshangazwa na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyempa nguvu, akili na hekima nyingi sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa upendo anaipenda sana Tanzania na tunaona hii kitu kwetu ni stori nyingine, kwa sababu kiukweli hivi vitu tunaviona kwenye movie, tunaviona kwenye tamthilia, lakini hapa tumeona kitu halisi. Lakini kilichonifurahisha sana ni kwamba Vijana kwa asilimia kubwa ndo wanaofanya kazi eneo hili, kitu ambacho ni cha ajabu na ni cha kujivunia sana. Tumeona kijana mwenzetu hapa anatuelezea jinsi namna ambavyo mfumo unafanya kazi hapa. Tunaamini kabisa kwa sababu yeye ni Mtanzania na uwezo wa kuwarithisha Watanzania wengi sana hiki anachokifahamu kutokea hapa. Lakini pia teknolojia hii kama ilikuwa ya mbali, sasa iko Tanzania. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba tunao uwezo wa kuidumisha na kuijenga na kuhakikisha kwamba vijana wengi wajao wanaweza kuwa na mahali pa kujifunzia. Tumeambiwa hii meli ina uwezo wa kuishi miaka 50 ijayo. Mimi leo nina miaka 30, na muda mrefu wa kuenjoy. Kwanza nitaenjoy kwa maana ya burudani ambayo nitazipata ndani ya meli. Tumesema hapa tunaweza kufanyia fungate, tunaweza tukafanyia mambo mengi sana kama vijana kwa sababu tunapenda hivyo vitu. Lakini pia mimi kama mjasiriamali, meli inanipa fursa ya kusafirisha mizigo kwa urahisi kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Kwa hiyo ni fursa ambazo tunaziona ambazo sisi vijana wa Tanzania tukiamua kuzichangamkia, tukiamua kutokulala, tukaamua kumuunga mkono mama yetu kwa nguvu zetu zote tulizonazo, tunao mambo mengi mazuri ya kuweza kuistajabisha Afrika, dunia na watu wengine wote walioko duniani na ambao wako nje ya dunia. Asante sana.
Tumeona moja kati ya changamoto ambazo zimekuwa zikiangamiza dunia ni mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa mazingira na kadhalika. Katika hii meli tumearifiwa kwamba kuna mfumo maalum wa kuchakata taka zitakazokuwa zikizalishwa humu wakati wa safari, mathalan kwenye vyoo na maeneo mengine, tofauti na vyombo vingine vya usafiri ambapo unakuta takataka zile zinachururishwa majini. Nini komenti yenu vijana kwenye hili, hasa tunapoangalia serikali sasa inapokwenda kutengeneza meli nyingine kwa ajili ya usafiri na usafirishaji kwa zama hizi?
Kwanza tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi, tujifunze kwamba ni jambo linalochukua muda mrefu. Tumeambiwa kwamba hii meli inaenda miaka 50. Kwa hiyo kinachofanyika hapa kimeakisi miaka 50 itakuwa inasema nini. Sasa kama tu tumeshapata teknolojia ambazo kwa leo zinaweza kuakisi miaka 50, 100, ninashauri vitu vingine vyovyote vinavyofanyiwa vijaribu kuakisi tunaenda wapi, teknolojia zinatuambia nini, sisi wakulima tunafanyeje ili kuhakikisha miaka 50 ijayo tunaweza tukaendelea kuishi kwenye ushindani na fursa ambazo tutakutana nazo, lakini kazi zinginezo zinazofanyika aidha za kimazingira, miundombinu inayojengwa, shughuli za kijamii, tunapotengeneza masoko, tunapotengeneza viwanja vya ndege, tunapotengeneza magorofa na vitu vingine viakisi mahitaji ya miaka mingi ijayo ambayo kiukweli tunahitaji kuendelea kuishi ili watu wote tuweze kuona dunia ni sehemu sahihi ya kuishi na kuenjoy.
Vijana mliotutembelea leo, tunaomba mfahamu meli hii mtaitumia miaka isiyopungua 50 kuanzia tarehe ya leo au kuanzia siku ambapo meli hii itazinduliwa rasmi. Usanifu wa meli unaonyesha meli ina urefu wa mita 92 ikiwa na upana wa mita 17 ambao ndugu zetu wametufanyia, ikisukumwa na mitambo miwili engine, kila mmoja ukizalisha kilowati 2380. Mitambo miwili ni sheria ya dunia, sio maamuzi ya kampuni yetu ya huduma za meli. Sheria ya dunia inataka meli ya abiria iwe na mitambo miwili kwa sababu za kiusalama, mmoja ukizimika mwingine unafanya kazi. Lakini ukituuliza swali kwa nini kuna meli nyingine bado zinatumia mtambo mmoja, ni kwa sababu zinatakiwa ziendelee kuishi mpaka zitakapofikia mwisho wake, kisha hazitakuja meli nyingine za muundo ule wa zamani. Lakini sheria inaongezea ili kuhakikisha katika muda wote wa safari meli zinakuwa na umeme usiokuwa na shaka, basi kuna mitambo ya kufua umeme miwili mikubwa, ukiwepo na mmoja mdogo kwa ajili ya dharura, na unatoa huduma za umeme kwa maeneo maalum tu.
Hawa wahandisi wana akili sana kuliko sisi ambao sio wahandisi. Nafikiri wataendelea kuboresha. Lakini nilikuwa naangalia kiwango au kiasi cha jua kilichopo katika hapa upande huu wa Lake Victoria Zone. Na nadhani mbele muangalie namna gani sasa hivi umeme utafuliwa kwa kutumia zile mataban ambayo yanafua umeme chini. Nadhani kwa miaka hiyo inaenda mbele mnaweza mkaanza kutumia na jua kutengeneza umeme wa akiba ambao eventually utaendelea kusaidia au kuwa backup.
Kwa hiyo kwa sasa hivi tulipofikia tunakaribia kukamilisha. Mtaona wakati tunatembezwa kwenye hii meli ni kazi ndogo iliyobaki ya kufunga viti na vitanda kwa ajili ya abiria wetu Ambao watakuwa wakiitumia hii meli kwa wastani wa saa 7 kutoka bandari ya Mwanza kwenda bandari ya Bukoba, lakini zaidi kidogo ya saa 7 kutoka safari ya Mwanza kwenda nchi jirani ambako mabosi wangu, viongozi wetu idara ya masoko wanasema nchi jirani wanahitaji zaidi meli. Meli haitakuwa tu kwa ajili ya usafiri mheshimiwa, itakuwa pia kwa vijana kama hao waliotuletea wakati wanafanya fungate zao za ndoa, pia kuna uwezekano humu ndani ya meli kuweza kuenjoy.
Samia love. Samia love.
Vijana Tanzania.